Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, kutoka kwa Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma anasema anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, imepokelewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema, ma min ummati, hakuna katika ummati wowote, illa wa ba'dhuha fi nnari wa ba'dhuha fil janna, isipokuwa baadhi yao watakwenda katika moto na baadhi yao watakwenda katika pepo. Illa ummati, isipokuwa ummati wangu, fa innaha kulluha fil janna, kwani hakika umati wangu wote utaingia katika pepo. Ndugu zangu katika imani, hapa tunaona kiasi gani Allah subhanahu wa ta'ala kwa rehema zake ametupendelea na kutupenda sisi ummati Muhammad pamoja na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wanawachuoni wameifasiri hadithi hii ya kwamba umati nyingine watu wake wale waliofanya dhambi wakiingizwa motoni watakuwa wameingia, lakini sisi ummati Muhammad, yoyote ambaye ametamka la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah ataingizwa motoni kwa idadi na kiasi cha ile dhambi yake. Kiasi cha dhambi, wingi wa dhambi uliofanya ndio utakapokwenda kuishi katika moto wa Jahannam kwa kiasi hicho, lakini mwisho wake utatolewa na kurudishwa katika pepo kwa kule kutamka kwako la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika watu wa peponi na atuepushe na moto wa Jahannam. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.